Bwana Yesu asifiwe. Mpangilio wa somo letu. Somo letu linahusu maisha ya Wakristo inayo vipengele vifuatavyo ambavyo tutaongelea. Kipengele cha kwanza, upendo katika wana wa Mungu, Zaburi 133:1. Jambo la pili, sehemu nne za upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana, Zaburi 133 mstari wa pili. Jambo la tatu, maisha ya ushirika katika kanisa la Bwana, Zaburi 133 mstari wa 3. Sura ya kwanza, upendo katika wana wa Mungu, Zaburi 133:1. Maana ya upendo. Upendo ni nini? Upendo ni hali fulani ya moyoni inayofanya mtu amfurahie mtu mwingine, ajiunge naye hata na kumtendea mema, kujua kutoa muda wake, nguvu zake, uwezo wake, mali yake kwa ajili ya mwingine. Bwana asifiwe sana. Narudia hiyo statement. Nimezungumza maana ya upendo. Upendo maana yake nini? Upendo nimesema ni hali fulani ya moyoni inayomfanya mtu amfurahie mtu mwingine, ajiunge naye na kumtendea mema. Ajue kutoa muda wake, nguvu zake, uwezo wake, mali yake kwa ajili ya mwingine. Huo ndio upendo. Kwa mfano, tukichukua mfano wa habari ya Yonathani na Daudi, walifanya mapatano kwa kuwa alimpenda kama nafsi yake mwenyewe. Yonathani alitoa vazi lake alilovaa akampa Daudi, na nguo zake, hata upanga wake na upindo wake na mshipi wake. Samueli wa kwanza 18:3-4. Samueli wa kwanza 18:3-4. Biblia inasema, Samueli wa kwanza 18:3-4, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Inasema Samueli wa kwanza 18:3-4. Inasema hivi Biblia, tunasoma tatu yake. Nao Yonathani na Daudi wakaidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, hata na upanga wake, na pia na upinde wake na mshipi wake. Unasikia, huo ndiyo upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena ni kiapo cha maisha kwa ajili ya mwingine. Mfano, Yonathani akamwapia Daudi tena kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwake. Samueli huyo huyo wa kwanza 20:17, Biblia inasema hivi, tunasoma 20:17. Biblia inasema hivi mstari wa 17, na naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutatambua ya kuwa upendo ndiye Mungu, maana yeye asiyependa akumjua Mungu. Yohana wa kwanza 4:8. Soma Yohana wa kwanza 4:8 inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 8 tunasoma, Biblia inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Ina maana wewe kama umpendi ndugu yako, kama una upendo, ina maana ndugu yangu haumjui Mungu. Hata unatabiri, hata unasema kwa lugha, hata unafanya miujiza, hata unaombea wagonjwa wanapona, hata unafanya sijui ishara gani, hata uhamishe milima, hata utoe mwili wako uungue moto, hata utoe mali yako yote walishe maskini, hata sijui uwe unajazwa kiasi gani, lakini kama ndani yako hauna upendo, ndugu yangu, haumjui Mungu, haumjui Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa maisha ya Wakristo katika jengo la Bwana, alama yao kuu ni upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. Neno laja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea sasa kwa hii vesi ya Zaburi 133. Huyu mwimbaji alionyesha maisha ya umoja kwa pamoja, ushirika unavyokuwa bora zaidi. Na semina hii au mafundisho haya inataka kutuonyesha maisha ya pamoja kwa umoja ambao Wakristo watumishi wa Mungu katika kanisa la Mungu wanapaswa kuwa nao, ambao tutaita upendo wa Bwana siwe sana, ambao tutaita upendo wa Wakristo au upendo wa waamini katika kanisa la Bwana. Sasa ikiwa tukisema neno upendo wa ndugu, shati tufikirie mara moja haya mambo mawili. Bwana Yesu asifiwe sana, ni muhimu sana. Tunaendelea. Umoja wa ndugu kama kunia mamoja, hali ya moyoni, na ushirika wa ndugu kama tendo linalofanyika kwa pamoja, inayotokana na umoja wa nia za watu, hali inayoonekana kwa macho. Bwana asifiwe sana. Umoja na ushirika wa ndugu ndio upendo wa ndugu au Philadelphia, kwa kuitwa mwanajengo au kwa kuitwa Mkristo wa jengo la Bwana au kanisa la Bwana. Shati muamini akubali kupokea upendo wa Mungu ndani yake ili upendo wa ndugu udumu. Na tutajua ya kuwa upendo wa Mungu umo ndani yetu sisi kama Wakristo ambao tumemwamini Yesu Kristo, ikiwa tunapata ule uweza wa kuwapenda wengine. Kwa hiyo katika maandiko kitabu cha Yohana wa kwanza 3:14-16, nafikiria hilo andiko ngoja tulisome. Yohana wa kwanza 3:14 16, Biblia inasema hivi, soma 14 16. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Umesikia maneno? Bwana asifiwe sana. 14 tunasoma 15. Kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. 16 Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua tumepita toka mautini kuingia uzimani kwa sababu twawapenda ndugu, lakini yeye asiyekuwa na upendo huyo bado anakaa katika mauti. Unasikia hiyo? Kwa sababu Mungu ni upendo. Sasa sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani kwa sababu tunawapenda ndugu. Yeye asiyependa anakaa katika mauti. Kwa hivi tutafahamu upendo kwa kuwa yeye alitoa uzima wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi wa Kristo kutoa uzima wetu au maisha yetu kwa ajili ya ndugu. Bwana asifiwe sana. Maana yake moja ya haja ya ndani ya maisha ya mtu iliyo ya umuhimu sana kwa mtu ni upendo wa Mungu kwetu, kulingana na Yohana 3:16 ambapo Biblia inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Na Yesu Kristo kulingana na Yohana 15:13, lakini upendo wa watu ni nusu ya ule utokao juu mbinguni. Unaona, unapatikana katika utii wa neno la Mungu, lakini duniani katika maisha ya watu ni kama ya wanyama, maana wanaishi katika hali zao za uchoyo, fitina, chuki, tena wao ni wagumu sana kutubu. Sikia maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Katika kuangalia vesi ya Zaburi 133 mstari wa kwanza na kusoma hivi: tazama ilivyo vema na ya kupendeza sana ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Sasa tunaona ya kwamba Mfalme Daudi kwa wimbo wake huu alitaka kusema ya kama Waisraeli wote ni ndugu katika familia moja inayowashurutisha waishi kama ndugu wakiwa na umoja na ushirika, maana Kristo alikuwa zaidi ya upendo wa Mungu kwa watu wake au ulimwengu mzima. Yohana 3:16 hiyo tulisoma. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, lakini awe na uzima wa milele ndani yake. Nao waamini ikawa zawadi ya upendo wa Mungu kwa Kristo kulingana na Yohana 10:29. Baba yangu ambaye aliyenipa hawa ni mkubwa kuliko wote, na hakuna mtu anayeweza kuwanyang'anya toka mkono wa Baba yangu. Maana Biblia tena inasema ya kwamba Kristo anawachunga wale aliopewa na Baba yake, hata asiwepo hata mmoja atakayepotea, kulingana na Yohana 17:12, ila yule mwana mpotevu ambao Paulo katika waraka wake wa Wathesalonike wa pili 2:12 alisema ya kwamba hakuweza kuipokea au hakuweza kupokea upendo wa kweli wa Mungu. Kumbe ni vigumu kuishi pamoja na wana wa Mungu bila kuwa kwanza na zawadi yake kwa Kristo ambao ni upendo. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kila Mkristo muamini anayeishi katika kanisa la Bwana anastahili kujua kuwa na upendo kwa Mungu ni kuishi maisha mapya ya upendo wa ndugu. Bwana asifiwe sana. Neno laja. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo tunakuta ushirika wa Wakristo kama alama ya ushirika wao na Mungu, kama mlinzi kupitia Kristo Yesu mwanaye. Bwana asifiwe sana. Haya, katika vesi hii tunakuja kuona picha zifuatazo. Nisikilize kwa makini. Ukiwa na swali utauliza. Haruni ni mfano wa Yesu Kristo kama kuhani mkuu wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Naomba unisikilize kwa makini. Haruni kama mfano wa Yesu Kristo kama kuhani mkuu wa kanisa. Waibrania 8:1-2 mpaka 11. Yesu Kristo kwa kutolewa kwake alitukuka katika mbingu, akawa kuhani mkuu aliyeketi kwa mkono wa kuume wa ukuu mbinguni, ili hahudumu pahali patakatifu kwa ajili ya ndugu zake wale walioamini neno lake, kulingana na Yohana 1:12-13. Kwa kukataliwa na Waisraeli, jamaa lake la mwili, Kristo Yesu alikuwa tayari kuwa mwanzilishi wa jamaa mpya ya imani ambao ndani yake, Bwana siwe sana, Bwana siwe sana, ndani yake haupo ukabila tena wala utofauti wa rangi au taifa. Kwa hiyo twajua ukuhani wa Haruni ulikuwa kama kivuli cha maneno ya hakika ambayo Kristo anayetumikia hata sasa. Jamaa la Kristo ndilo kanisa lake, Mathayo 16:18. Yaani ndani yake wamo wa Kristo na kusanyiko la waamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma Waibrania 8, Waibrania 8 tunasoma mstari wa kwanza tunashuka mpaka 2. Inasema, basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. 2, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na zabihu. Kwa hayo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kulingana na hii Waebrania, Yesu Kristo kwa kutolewa kwake alitukuka katika mbingu, akawa kuhani mkuu aliye kati ka Yesu Kristo kwa kutolewa kwake alitukuka katika mbingu, akawa kuhani mkuu aliyeketi kwa mkono wa kuume wa ukuu wa mbinguni, ili hahudumu mahali au pahali patakatifu kwa ajili ya ndugu zake wale waliomwamini au walioamini neno lake. Yohana Injili 1:12. Yohana Injili 1:12. Biblia inasema 1:12 inasema, tunasoma, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Naona hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kukataliwa na Waisraeli, jamaa lake la mwili, Yesu Kristo alikuwa tayari kuwa mwanzilishi wa jamaa mpya ya imani ambao ndani yake ndio pale tumesema nini? Hakuna kabisa ukabila tena wala utofauti wa rangi au taifa. Kwa hiyo twajua ukuhani wa Haruni ulikuwa kama kivuli cha maneno ya uhakika ambayo Kristo anayatumikia hata sasa. Jamaa la Kristo ndilo kanisa lake kulingana na Mathayo 16:18, yaani ndani yake wamo wa Kristo ambao ni kusanyiko na waamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la ajabu.